Tumeshindwa kuanza majaribio kama ambavyo tulipanga kwa sababu vichwa havijafika kwa wakati, na serikali inaendelea kufuatilia kwa karibu ukamilishaji wa vichwa hivi ili vitakapofika mara moja tuanze majaribio ya treni ya abiria ambayo tunatarajia sasa, baada ya mabadiliko haya, kwa makubaliano mapya tuliyokubaliana na mtengenezaji wa vichwa, ameahidi kichwa cha kwanza kitafika mwezi wa 7. Na kichwa cha kwanza kikifika mwezi wa 7, maana yake kikifika tu tutaanza majaribio mwezi wa 7. Kwa upande wa mabehewa, baadhi yake imeshakamilika, kazi imeshakamilika, na wiki ijayo tuseme tarehe 2 tarehe 3 hivi tunatarajia kupokea mabehewa ya kwanza, mabehewa 6 yale ya ghorofa kwa ajili ya kutumika kwenye SGR. Kuna mtandao mmoja unaitwa myflyright.com. Siku mbili tatu zilizopita mtandao huu umechapisha taarifa za upotoshaji ukieleza kwamba sekta ya anga Tanzania ama tasnia ya anga Tanzania imekumbwa na kashfa nzito ya ndege yake ya mizigo aina ya Boeing 767-300F kusafirisha mizigo haramu kwa njia haramu, yani imesafirisha mizigo ambayo haijakaguliwa na maafisa wa forodha ama haijafuata taratibu za kiforodha. Nataka niwaambie kwamba taarifa hizi ni za upotoshaji na uzushi mkubwa na zipuuzwe.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.